Burudani na udaku.
Burudani na udaku.
What's up, yo? This is 50 Cent. Hey, it's David Guetta.
What's good? This is Nicki Minaj.
Hey, what's up? It's Katy.
Ladies and gentlemen, may I have your attention please?
Alright, Safari Throwback Thursday, karibu ni kupakulia udaku na trendi mitandaoni kwa sasa. Je, leo kuna nini kamka wakula? Mwanamuziki na mjasiriamali Akothee amewarai mashabiki wake mitandaoni wamkumbuke kwenye maombi kwa ajili ya kupata mtoto na mpenzi mpya mzungu aliyembatiza jina la Kilua Omondi kabla umri wake hujasonga.
It was the date on the 16th of July in Lake Zug.
Akothee amefunguka kuwa anahofia umri wake kwenda mbio na huenda ukasababisha kukosa kupata mtoto angaa mmoja na mchumba wake mpya ambaye anatamani kwa sasa aitwe baba. Mama huyo wa watoto watano kwa sasa amefikisha miaka 42. Kumbuka mwishoni mwa mwaka jana alitangaza kupoteza ujauzito, jambo lilomfanya kuchukua break kwenye sanaa.
You know, sina ujanja kwako, umeshona kinywa baba, kwako sise.
Burudani na udaku.
Kwingineko, mchezaji densi maarufu wengi mnaofahamu kama Moya David ametoa ilani kali kwa yote atakayeiga mtindo wake wa kudansi na kusurprise watu na vijizawadi tofauti tofauti. Akiongea kwenye mahojiano fulani, bingwa huyo amefunguka kuwa ameamua kuchukua hatimiliki ya staili yake ili kuilinda kutokana na wanaoitumia bila kutambua asisi wake na pia kuepusha walaghai wanaomharibia kazi. Kumbuka majuzi kati hivi aliwahi kusema kuna watu wanaowalaghai mashabiki wake kupitia staili yake. Japo baadhi ya watu mitandaoni wanasema huenda anajaribu kumlenga jamaa fulani anaitwa Trevor Silas anayeiga staili yake ya kucheza na ribbon anayoivaa kichwani.
Wacha Moya David sasa. Sasa ni mapatent maka dance yangu sasa. The choreography, because I felt like it's something I come.
Burudani na udaku.
Yaani sasa hivi kama dakika 3-4 hii gari imetufumua. Imagine.
Na nikimalizia, mwanamuziki kutoka lebo ya WCB nchini Tanzania anazungumzia Mbosso Khan amejitokeza na kuhakikisha mashabiki wake kuhusu hali ya kiafya kutokana na ajali ya barabara iliyomkuta nchini Marekani. Mbosso akasema hakupata majeraha makali licha ya gari aliyokuwa akisafiri nalo kubondwa vibaya upande wa mbele. Kumbuka msanii huyo yumo nchini humo kwa ziara ya muziki iliyoanza tarehe 10 kwenye jimbo la Arizona na kufuatiwa na tarehe 11 aliyosababisha kule Seattle, na kesho Ijumaa alikuwa anatarajiwa kuperform Colorado, shughuli ambayo huenda ikasitishwa kwa muda kutokana na ajali hiyo.
Burudani na udaku.
Alright, na tano kutoka udaku wetu na zamadi wa saa mwingine niite Kalama KBK, au sio?
What up, what up, what up, what up? It's your boy Jay-Z.